Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja na habari za kongamano kubwa litakalofanyika Mlima wa Moto ambalo linaitwa Urejesho na Uamsho. Ni kongamano ambalo limeandaliwa chini ya madhabahu ya Mlima Moto na Bishop wetu Rose Mgetta. Kuna wana maombi wanaendelea kuombea ili kongamano. Jana mwenzangu, kweli kuna vitu vingine haviwezekani pasipo kufunga na kuomba, pasipo kufundishwa maarifa. Kwa hiyo kuna mafundisho ambayo yameandaliwa, tuna wanenaji wengi. Kuna mnenaji anatoka Kenya, T Mwangi, ni mnenaji maarufu sana na ana mafundisho mengi sana. Kijana usipange kukosa. Na tuna Hananji, lakini zaidi ya yote tuna bishop wetu. Kwa kuna vifungu ambavyo viko, anasema hivi, watu hawa Isaya, watu hawa ni watu walioibiwa. Hapana asemai rejesha, utarejeshewa nini? Mwingine, kila mtu ana cha kwake ambacho yeye amepoteza. Mwingine anaweza kupoteza afya, mwingine anasema mimi afya ninayo lakini sina hela mfukoni. Mwingine anasema mimi na hela mfukoni lakini nina mgonjwa mkubwa ambao nimeambiwa na daktari kwamba sintapona, nitakufa. Mwingine anasema mimi natafuta mume sijapata miaka yote. Mwingine anasema mimi na mume lakini ananitesa. Mwingine anasema mimi sina mtoto. Chochote, kila mtu ana kilio chake kulingana na anachotaka kurejeshewa. Chochote ambacho unataka kurejeshewa, karibu kwenye hili kongamano. Halijawahi kutokea na limeandaliwa, alafu kongamano ambalo halina kiingilio. Kongamano ambalo kwa siku 8 tuna mpango wa kuleta mabenka. Vijana huwa tunasema eti oh, hatukopesheki, lakini kuna namna ambayo mabenka watakufundisha ili uweze kukopesheka. Kwa kijana utakopesheka. Mabenka watakuwepo, watatufundisha namna ya kutunza pesa, namna ya kufanya vitu ambavyo vitatusaidia kuingia katika kukopesheka. Hawa ni watu rafiki sana kwa kuanzia. Lakini sio mabenka tu, kuna wanauchumi ambao wataenda kutufundisha ufugaji, kuandaa bidhaa mbalimbali kwenye supermarket, bidhaa zinaandaliwaje, package zake, ufugaji ni nini, unaanzaje kufuga. Kwa kuna watu wengi kulingana na section wewe mwenyewe utakosema mimi nataka nijifunze hiki. Hii ni fursa iliyotokea Mlima Moto. Ndio maana tunasema haijawahi kutokea kwamba utafundishwa, utaombewa na utaelekezwa njia ya kwenda kukusaidia kwenda kupata mafanikio. Omba ruhusa kazini. Wewe ambaye ni mama, panga ratiba zako. Hivyo kijana, mama, mzee, hii sio tumeita kwa ajili ya vijana, ni kila mtu aje. Mungu akubariki. Majina yangu ninaitwa Irene Meshaki Absalom. Nimeokoka, nampenda Yesu, naabudu Mlima wa Moto. Nitafurahi kukuona sana sana sana. Hatuchagui dini wala kabila, haliangalii umri, haliangalii rangi. Mungu na akubariki. Shalom.